E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Vijana Power TV? Kwa majina naitwa Asha KM Nyamwezi OG. Hii hapa leo niko kitaa fulani hivi cha Mbagala. Nimekutana na mzee fulani hivi anaitwa Mzee Fadhili. Kwa jina maarufu anaitwa Mzee Msisi wa Msisiri. Tutapiga naye story mbili tatu. Unajua kwa nini Mzee Msisiri anapenda kucheza karakta ya uchawi sana? Tutataka kujua mengi ni kwa nini Mzee Msisiri anaipenda hii karakta. Usiondoke.
Vijana Power.
Nini Msisi wa Msisiri huwa unacheza tu karakta yako moja ya kichawi chawi na sio karakta nyingine?
Ni kweli asilimia kubwa ya sinema zangu mimi nacheza karakta hiyo ya kichawi, lakini hata nyingine nyingine nacheza maisha ya kawaida, migogoro ya kugombea mipaka ya shamba, nacheza za kifalme, ndio sinema. Lakini asilimia kubwa mimi na karakta yangu ya shamba ndio madirekta. Sasa unajua nchi hii ina kasumba bwana, wakishakuzoea wewe unacheza karakta hii, basi kila director akiandika anakuona, kila director akiandika story yake anakuona, kama vile alivyokuwa marehemu Jengua, ukali mpaka kafa na ukali tu.
Hivi Mzee Msisiri, wewe ni baba wa aina gani? Tuzungumzie kwa sababu umeniambia una mke na nafahamu kuwa una watoto. Mwambie mtazamaji wa Vijana Power TV kwa sababu anavyokuona labda kwa mtazamaji anasema mzee Msisiri atakuwa mkali au mzee Msisiri mshirikina kweli. Mwambie mtazamaji wa Vijana Power TV apate kujua mzee Msisiri ni baba wa design gani.
Kwanza mimi sio mchawi na sio mkali. Mimi ni baba mpole sana, baba nalea, baba nawapa maendeleo watoto wangu. Kuna kijana wangu mmoja nimempeleka chuo cha VETA pale, kasomea kompyuta, sasa editor mkubwa tu. Kapita BMO, kapita Wananchi, kapita Mazuri Rekodi. Ni hivi sasa ana mpango wa kwenda Uturuki. Mtoto wangu wa pili mimi yuko gereji mwaka huu wa tatu sasa hivi na Solo Fadhili yuko gereji sasa hivi na anaendelea vizuri tu. Gearbox na injini anachezea tu kama siara hivi. Kwa hiyo mimi ni baba ambaye nawapa maendeleo watoto wangu, maana unajua Waswahili wanasema siku zote usipoliogopa jua la asubuhi la jioni litakuchoma. Sasa mimi najiandaa na jua la jioni.
Kabisa. Unaizungumzia vipi soko la Bongo Movie kwa sasa hivi Tanzania? Unajua zamani movie zilikuwa mtu anatamani kuangalia mara kwa mara, lakini sasa hivi imekuwa tofauti sana. Mtazamaji mtu akienda kuchukua CD akiangalia movie mara moja tu basi. Nini ambacho kwa wewe kwa kuwashauri au ambao wanachipukia sasa hivi katika soko la Bongo Movie wafanye kitu gani ili waweze kuleta ile hali ya zamani, mtu hata ukiangalia unatamani natamani niangalie tena hii movie ya Mzee Msisiri.
Kuna vitu vingi sana. Kwa mfano kuna uwekezaji. Miaka 5-6 iliyopita, kabla utawala Magufuli, palikuwa na mtu mmoja pale anaitwa Dilesh. Ina maana Steps. Yeye alikuwa mwezeshaji mzuri sana. Sinema hela. Sinema hela. Sasa kama hakuna uwekezaji wa hela, sinema aina gani hiyo inachezwa? Sasa hivi hakuna sinema kwa sababu hakuna uwekezaji wa hela. Mtu anatafuta tafuta hela yake kapata 300,000, 400,000, 500,000. Sasa sinema 500,000, jamani, sinema. Mimi nachoomba wawekezaji wajitokeze kama wale kina Steps, Wananchi, Kapiko wajitokeze, BMO wajitokeze kwa wingi, watu kama wale wawezeshe wasanii wapo na wataweza. Tatizo wawekezaji, huwezi kucheza sinema ya 200,000. 200,000 hizo peke yake ndo labda ndo anapewa msanii mkubwa, tena ndogo, 400,000, 500,000. Msanii sasa hivi anapewa shilingi 30,000, shilingi 40,000. Sasa sinema gani anacheza? Sinema sini mbili, sini tatu ndo anapewa hizo. Sasa uwekezaji tu. Uwekezaji. Mimi napiga kelele hapo kwenye uwekezaji. Kama uwekezaji utakuwepo, basi tasnia ya sinema inarudi vizuri sana.
Hivi Mzee Msisiri, nikuulize swali moja hivi la kizushi sana. Hivi kumekuwa na ile skendo kuwa wasanii wengi sasa hivi wanajihusisha na ushirikina. Unalizungumzia vipi hilo swala kwa wasanii wetu wa Tanzania?
Wanatuonea tu wasanii. Ushirikina upo kila sehemu, lakini siwezi nikaongea chochote kile. Mtu hata ukitaka kugombea udiwani sasa hivi unaenda kwa mganga. Lakini sitaki kuongea sana huko.
Waganga wengi wapo, sekta za serikali watu wanaloga. Sasa huu usanii sisi tunakuja kupata bahati mbaya tu. Na kufa wanakufa watu wengi sana jamani. Kafa kipenzi wetu hayati Joseph Pombe Magufuli, tulimpenda sana, mkombozi wa wasanii, mkombozi wa wananchi, tulimpenda sana na kafa. Kafa baba wa taifa, kafa Benjamin Mkapa. Wanakufa viongozi wengi sana, lakini akifa msanii tu basi kalogwa. Hapana, kila nafsi itaonja mauti. Rais ni binadamu, kaumbwa na Mungu, anapomtaka anamchukua. Na huyu msanii naye ni binadamu, kaumbwa na Mungu, anapotakiwa na Mungu anamchukua. Haangaliwe msanii wa nani, hapana. Uchawi sehemu yoyote upo, sio kwenye sanaa, hapana.
Mzee Msisiri, wewe ni mtu maarufu sana, labda kwa kumalizia, je, ushajiwekea ile nia kuwasaidia vijana ambao underground, labda kuwa na kundi au labda kuwa boost ili waweze kufika level ambayo upo nayo sasa hivi?
Wasanii wa sasa hivi hawafundishiki. Kwanza wana kiburi, wana kiburi, hawana nidhamu, wana matusi, wana dharau. Kwa nidhamu kwa ufupi hawana. Sasa mtu unaweza kuwafundisha baadaye pale ukaanza kukashifiwa wewe mwalimu, wewe mwenye kundi ukaanza kuambiwa wewe hufai, una mambo fulani fulani labda ya uhawayani. Sasa kwa kweli nafikia mahala mpaka mtu unarudi nyuma, si unaacha kama ilivyo. Kweli mimi sina kundi hivi sasa la kufundisha chochote, hapana.
Mzee Msisiri, nilisikia kwamba una kundi la music, yani ngoma zile za asili, limeishia wapi?
Mimi nilikuwa nalo kundi, nilivyohama Mburahati ngoma nimeuza na kundi nimeliua, na usajili wenyewe umekufa, maana mwaka wa 10 sijalipia.
Una mpango wa kulirudisha tena?
Ndoto hizo zipo, lakini naangalia kwanza hali ya hewa zinalipa, maana kipindi hiko ilikuwa inalipa. Mimi ni hasa kipaji changu ngoma za kiasili. Cha nyumba, cha nyumba ngalole chanyu cha nyumba. Uma nyumba ngalole chanu cha nyumba ae. Kwa kweli unanikumbusha mbali sana.
Nimekubali. Nimekubali sana. Huu ndo Msisi wa Msisiri. Kwa kumalizia, Msisi wa Msisiri, unawaandalia kitu gani au umewaandalia nini mashabiki zako?
Mimi sasa hivi mashabiki zangu wa filamu nimejipanga sana, hata wale wanaonishirikisha, lakini mimi mwenyewe nimejipanga sana kwa kuwa mimi napenda sana ngoma za kiasili. Sasa hivi na sinema moja inaitwa Usinga, wakae mkao wa kula, watapata raha sana humo, watulie.
Watulie, wasubiri kura.
Naam, mpaka wale wakubwa wetu wanaongoza nchi wakiangalia namna wanasema huku ndo tulikotoka. Maana sisi tuna asili yetu ya Kitanganyika, mbona hatuionyeshe asili? Watoto wanaombwa kwenye miganga, mtu kakosa ujauzito siku sio atangaze mwaka tu, jamani mimi na CD4, mimi na dawa za kufanya uzazi. Hapana. Zamani watoto walikuwa wanaombwa kwenye miti. Mtu anaenda kwenye mti mkubwa na mganga anampeleka pale, anaomba, anapata ujauzito. Watoto wengi tuliokuwepo ndo hivyo, ndo ninachokuja nacho hicho sasa hivi.
Natumaini mtazamaji wa Vijana Power TV umepata kumsikia mzee wetu, mzee wa busara, mzee ambaye anacheka na kila mtu. Kwa mimi mwanzo nilivyokuwa naangalia sinema zake bwana mzee, nilijua bwana mzee ndo vile, lakini kumbe sio, mzee wa watu, yuko vizuri, anacheka na kila mtu, yuko poa. Usisahau, jina langu naitwa Asha KM Nyamwezo G, tunamaliza hivyo. Usisahau kusubscribe, kushare na comment Vijana Power TV YouTube, Instagram pia na Facebook. Ciao.